Guys, welcome back to our top 3 videos of the day mazee, na ukinicheki wewe tu jua mbiu ya mgambo imelia, na once mbiu ya mgambo ikilia jua kuna jambo. Na
Hiyo ndio mimi nataka, sio pesa mingi. Mkichangia hiyo, mimi nitakuja niwafanyie kazi. Kwa
Sababu ya videos ambazo zimeleak, akiwa ameinua miguu juu.
Ukiwa na akili upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule. Hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. Wewe ni mtu wa akili sana.
At number 3 tuko na video ya nani, anaitwa nani? Pastor Kanyari and the famous girl ambao ametrend hapa hivi kila siku, Marion Naipei mazee. Okay, sijui ni Pastor Kanyari anajaribu kuwa mtu mzazi mzuri ama tu ni anajaribu kunini na nini na nini. Yeah.
Sababu ya videos ambazo zimeleak, akiwa ameinua miguu juu. Hizo video hata mimi niliona na niliona zote. Kwanza nilikuwa natumiwa na watch, nafungua naangalia tu. I just take time, naangalia, naangalia, inaisha. Narudisha nyuma tena naangalia, naangalia, naangalia. Marion, mimi video zako niliziona vizuri. Unajua watu wanataka niokoke sana. Mimi hata hii suti navaaga nikiwa kwa madhabahu. Mimi Monday niko kazi, Tuesday niko kazi, Wednesday niko kanisani, Thursday niko kazi. Maana sitaki kuwa mzigo ya washirika wangu, kuwaombaomba pesa na kuwadanganya wamerogwa ndio wanipatie pesa. I don't want.
Unajua Pastor Kanyari ni pastor mwenye amekuwa na scandals mob sana. Yaani huyu ni pastor mwenye like sometimes kuelewa words za Kanyari inakuanga ngumu. Kuelewa Kanyari sometimes inakuanga hard. Una get? Because Kanyari ni one of the pastors ambao like huyu ni mtu mwenye pia anaweza clout chase na msee. Unaona? Huyu ni msee anaweza clout chase na msee. Hujaipata Kanyari like watu wanajua Kanyari vizuri sana. Pastor Kanyari ni ule pastor alikuwa anaambia wasee wapande mbegu ya 310. Okay? Hiyo ni watu wanamjua nayo Kanyari kabisa. Like panda mbegu ya 310 hiyo wakati, hiyo ndio alikuwa anatumia hiyo wakati. Basi sasa saa hii yeye aliamua kukuwa mtu mzuri, aliamua kuokoka na akaamua atasaidia wasee. Okay? So tangu Pastor Kanyari aokoke aliamua yeye kitu atafanya, at least atakuwa anasaidia watu, atasaidia watu. So hii video ya Udem, obvious platform inakuanga hivyo, una get social media inakuanga hivyo. Mtu mwenye u expect apate hiyo video like once video iko hapo nje inatembea kwa kila msee, unaona? So Pastor Kanyari amesema vizuri sana, alipata hizo video za huyu dem akiwa anajifanyia maneno, okay? Alikuwa anajifanyia vitu za akiwa peke yake. So ameona kila kitu na aliona kila kitu. Basi sasa Marion Naipei alikuja akasema ni aje, hiyo video ambayo watu waliona, hiyo ilikuwa 3 years ago video. Yaani hiyo ilikuwa ya miaka ya kitambo sana. Okay, wacha tufanye hivi. Unajua huwezi niambia msee unakapitia watu wamekujua online, tabia yako ni fulani na fulani, like unajaribu kuheal juu maybe au una expect kitu fulani itendeke venye imefanyika, alafu bado ukuje kufanya the same same thing upost hizo video, una get like okay, wacha tujaribu kufikiria, maybe yes, hizi video ni za kitambo, hizo video zenye zilikuwa zimeleak, nyinyi wote mliona zile video, but sasa zilikuwa za kitambo, ni venye tu the internet never forgets. So watu tu walipita pita hivyo wakapata hiyo video na wakaamua wacha tena turushie wase, unaona? But hiyo Naipei alisema ni 3 videos ya mwaka ya kitambo sana, 3 years old videos. So inamaanisha hiyo ilikuwa video ya kitambo sana. So Pastor Kanyari ameamua kumentor udem. Oh, now question ya team, are you unafikiria Kanyari ako serious anataka kusaidia udem, anataka kusoma na yeye, ama tu ni ile design yenyewe anataka kufanya mambo yake? Mnajua mambo yake, unaona? Like Kanyari anajulikana venye wewe unamjua na venye mimi namjua ni tofauti. But swali ni ati una agree kwamba Kanyari anataka kuhelp udem kabisa ama tu yeye pia ako na mambo yake kivyake?
Hiyo ndio mimi nataka, sio pesa mingi. Mkichangia hiyo, mimi nitakuja niwafanyie kazi. Kwa sababu gani mimi nataka mnichangie? Mimi sijaiba pesa niwaletee hapa niwaonge ndio munipigie kura. Ile
David Maraga aliwahi kuwa Chief Justice wa Kenya, okay? Aliwahi kuwa Chief Justice, I think, yeah. So David Maraga amekuja na akasema kwamba Yeye anataka Wakenya wamchangie 20 20, 10 10, mbao mbao, 40, 50, so we bora uko nayo. But amesema at least watu wampatie kama ni mbao mbao na 20 20 ya kusukuma campaign zake, ndio akikuwa president akuje asikuwa asiibie Wakenya. Unaona, yeye anasema vizuri sana, yeye hajaibia Wakenya, ndio maana anakuja kuwaomba wamsaidie, ndio aende awafanyie kitu yenye Wakenya wanataka. Sawa sawa. Unajua Wakenya waliamua, ama the Gen Zs kwa ujumla pamoja na millennial waliamua tunataka kuongozwa na vijana. Unaona, David Maraga I think ako 60 something, nadhani anaelekea 70 to be honest, yeah. David Maraga nadhani anaelekea kwa 70, anaelekea 70. Na unajua kitu moja na politics haitakangi pressure. Wewe tu jitambue, jijue unataka kufanya nini na life. Na unajua kuna kitu mbaya kama pressure. Unaona? Kitu yenye najua Maraga ako nayo, na hiyo ndio watu wachache tutaagree. Maraga kitu nyako nayo I think ni pressure tu. Pressure tu ya kumwambia oh, ni aje si ujaribu hii nini uone kama tuta, unaona? Like jaribu tu. So ndio maana amekuja kwa ground anasema ni aje, but at least mnichangie 10 10 na mbao mbao ya kusupport nini campaign zangu, ndio bado mkinipigia kura nikuja niwaundie inji. Unaona? Yaani sijawaibia ndio nikuja kuwapatia. Unaona? But hiyo inaonyeshana venye wewe hauko ready, hauko ready na kitu unataka kufanya. Because kama Maraga alikuwa amejua anaweza kuwa president wa hii Kenya, inamaanisha angeanza kusave kitambo akingoja time ifike aanze campaign zake. Una get? So ni msemo mwenye hakukuwa prepared anywhere, like kuwa president haikukuwa kwa matarajio yake ama kwa mipango yake. Unaona? So tu ni kushtuliwa, niliambiwa na unaweza kuwa president, akaona okay ni sawa, lakini sina pesa. Akamwambia oh, siuende tu ambia watu wakuchangie changie do. Unaona? So ameanza hiyo campaign ya wasee kumchangia do. So sijui mnasema aje kuhusu hiyo ya Maraga. Anyway, tunataka viongozi ya vijana. Okay?
Saa hii sio eti kwamba lazima Kalonzo awe president au lazima Matiang'i awe president au lazima Gachagua awe president ama Martha lazima awe president. Saa hii lazima tusaidie nchi yetu jamani. Tukiendelea kuongea hii maneno tunafanya mzaha namna hii, sarakasi hivi, na huyu sasa ataanza hiyo sarakasi, oh, unajua hawana akili. Na mimi nikwambie sio viongozi hawa hawana akili. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. Shida sio nchi, shida hiyo akili kwanza tunaambiwa sasa, wanasemekana kina Kalonzo hawana akili, Riggy G hawana akili. Sasa wewe, mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. We ni mtu wa akili sana. Barabara kama hii tulikuwa tunafanya hapa nyoka nyoka, hata hii Mau Mau Road hapa Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame. Ninyi ni watu wa akili zaidi. Wale wako na akili zaidi. Barabara kama hii Kenol Marua. When we were in government, this plan tulikuwa, I was the chairman of the government projects when we were in government. We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza. Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko. Sijui kama ni akili inawazidia ama ni kazi. Wako na akili nyingi hao. Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi, polisi na goons wanatembea pamoja. Hao ndio watu wako na akili. Hapo. Tunafanya nchi yetu inakuwa namna hiyo. Mpaka we are becoming a laughing stock kwa sababu tuko na watu wako na akili. Sasa wale hawana akili ndio tumeangalia kutoka kando. Wale wako na akili nyingi ni wale wanaweka polisi pamoja na goons, and you hope you have a stable country. Jamani, tuache hii sarakasi. Let us come together, turudi pamoja. Sisi tuna mpango. Wakenya tupee serikali, muone vile tutapanga hii maneno. We will return Linda Mama. Ile ilikuwa inafanywa na Mheshimiwa Uhuru na Mama Margaret Kenyatta, tutarudisha Linda Mama. Hii sarakasi ya SHA hii, we will fix it. Hatutakuwa na shida hii ambayo watu wako nayo. So we know what needs to be done and we understand what needs to be done. Na tuko tayari, tuamini, tunaongea sisi pole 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 pole, tutafika mahali.
Jua mara mingi politics inakuanga na kurushiana maneno, unaona, wajinga, wapumbavu, mafala, Ruto must go, Kasongo, sijui nini na nini na nini, unaona, like hao tu ni mafala, huyo tu ni mwizi, Arap mashamba, unaona, watermelon. So Matiang'i amekuja na akasema vizuri sana. Unajua pia Matiang'i ako kwa hiyo line ya wase wenye wanataka upresident. Unaget? Yeye pia ako kwa watu wanataka upresident. Na ni pia ni pressure tu watu wamepigwa, akaambiwa ni aje, usijaribu kusimama uone kama utapata hii kitu, unaweza kuwa president mzuri by the way. Unaona? Sio ni mtu mwenye ako committed mwenyewe aliamua kujitoa chini akaamua wacha nitafute hii kiti. Unaona, watu wengine wamepewa pressure kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kusukuma tu na wasee. Hebu jaribu uone kama unaweza pata hii kiti. Jaribu uone kama unaweza pata hii kiti. So Matiang'i pia ni kama anataka kiti ya upresident. Sawa sawa. So juzi akiongea alikuwa anasema vizuri sana na alisema kitu ya maana. Alisema kitu ya maana. Unajua mara mingi Ruto akienda kwa hizo mikutano zao unasikianga hao ni wajinga, hawana akili, hao ni mafala tu, hawana agenda nini na nini na nini. Nani akamwambia ni aje? Matiang'i akamwambia, unajua so respond majibizano inakuanga wewe umeongea kwa hii meeting alafu ule msee mwingine ataongea kwa meeting nyingine. So inakuanga hivyo. Kwa function yake anakujibu. Kwa hii function ya kwanza wewe unamuattack. Kwa hiyo yeye akipiga function nyingine anakujibu. So hiyo ni kama nani Matiang'i alikuwa anajibu Kasongo. Sawa. Akaambia Kasongo, okay, wewe ni mtu mwenye uko na akili, umesoma na umefanya kila kitu. Mbona country imeenda hivi wakati wewe ni mtu mwenye umesoma? Yeah? Mbona masomo inaenda venye inaenda na wewe umesoma bana? Yeah? Mbona Linda Mama inatolewa, wagonjwa wanateseka, wanahangaika, wengine wanakufa na SHA haifanyi, okay? Like kulikuwa yani hivyo ndio inaitwa nini? Hivyo ndio politics yukuwa. Unaona? Msee akikuattack hapa hivi kwa function yake, wewe una respond kwa function yako hata kama itachukua 2 weeks ama 3. Yani inakuanga hivyo. Sijui kama wanapigananga masimu, mtu anamwambia ni aje, wewe usiniongelee hivyo tena. Chapi. Unaona, anataka kupashana ile ya kwa ground. Unaona, kwa ground ndio sawa. Mambo ya sijui kwa simu, kwa emails, tupatane kwa ground tujibizane venye inafaa. Unaona? But I think Matiang'i amesema akipewa president pia yeye atarudisha nchi kwenye ilikuwa. Sijui mnaona aje. Hiyo nilikuwa nayo. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Adios muchacho.